Vita mpya ya matusi kwenye mtandao wa Instagram ambayo imeweza kuibuka kati ya Caren Simba ambaye alishawahi kusadikika kwamba alikuwa na date na Pacome Zouzoua, mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini hatimaye wakaja kuwa na mahusiano na Dvoice It's Jini, lakini ambaye kwa this time yupo kwenye mahusiano mapya na Lulu Diva. Sasa Caren Simba bwana ameweza kudai kwamba tayari ana mtoto na Dvoice, na ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana, na watu wengi sasa wanazidi kuprove kwamba huenda akawa anatafuta trending story ama kutafuta kiki tu kwa kijana mdogo It's Dvoice Jini ambaye kwa this time yupo kwenye huba lake jipya, yani penzi lake jipya na bidada Lulu Diva ambao kwa sasa hivi imekuwa ni moja ya aina ya best couple. Na of course ni kwamba watu wanajiuliza kwa Caren Simba kuweza kudai kwamba tayari ana mtoto na Dvoice, yani ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu ukijaribu kupiga hesabu, yani hata ile dalili ya mimba tokea Dvoice hajitambulishwa kwenye lebo ya WCB ndo hatujafahamu kwamba je, ilikuwa ni issue serious sana, kwa sababu Dvoice bado hajaweza kuprove kwamba tayari kweli alikuwa na mtoto na bidada Caren Simba ambaye amekuwa akidai kwamba tayari wana mtoto. Kwa hiyo ni issue ambayo amejaribu sana kumwomba Dvoice, yani aendelee kufanya mambo yake, lakini kikubwa tu asiweze kumsahau mtoto wake, yani kufanya zile taratibu za kumhudumia. Na of course ni kwamba kwa this time Lulu Diva yupo kwenye serious relationship na kaka yetu Dvoice bwana, siku hizi anamuita Rango kama Rango, ambaye muonekano wake huwa unamfanya aonekane kama hivyo. Lakini kwa sexy diva Lulu Diva, yeye bwana hajatia neno lolote, na kikubwa bwana, kama ni kweli umeweza kuzaa na Caren Simba, basi bila shaka ni Dvoice tu kuweza kuhakikisha kwamba anamhudumia mtoto wake.